Ndio muonekano wa daraja la mto Matandu hapa wilayani Kilwa mkoani Lindi, ikiwa leo ni siku ya tatu tangu kutokea kwa maafa haya ya kusababisha mafuriko na hata kusababisha vifo vya watu wawili hadi hivi sasa. Asubuhi ya leo Azam News imefika hapa na kujionea maji yakiwa yamepungua kwa kiasi kwenye baadhi ya maeneo, lakini uharibifu wa miundombinu ukiongezeka kwenye baadhi ya maeneo. Picha za video zinakuonesha barabara ikiwa imekatika kwa kiasi kikubwa, lakini katika eneo hili tayari takribani magari 29 yamefika hapa yakiwa yamebeba mawe makubwa na madogo kwa dhumuni hasa la kuhakikisha wanajaza kwenye eneo hili ili kurejesha mawasiliano. Lakini hilo hadi sasa bado halijawezekana kutokana na maji kuwa na kasi ya juu kweli kweli, na hivyo kushindwa sasa wahandisi kuweza kuendelea na shughuli hapa. Tumezungumza na mkandarasi ambaye amepewa dhamana ya kurejesha mawasiliano kwenye barabara ya kusini mwa Tanzania. Kwa endapo maji haya hayatapungua kasi, hamtatuweka humu mawe hivi sasa?
Plani yetu kasi ipo bado haizuii mawe. Sasa hivi tunaangalia safety kwamba magari tuangalie yanafikia wapi ili waweze kuanza kudampu. Yeah.
Na hapa mnaweka nini, daraja ama mnaziba kabisa?
Kwanza tunaziba ili tuweke passability kwanza.
Baada ya hapo plani yetu ni kuanza kutupa mawe makubwa ili tuweze kurudisha mawasiliano kwa haraka ili wananchi waendelee na shughuli zao za kiuchumi.
Taarifa za awali kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji zinaeleza ya kwamba hadi sasa vifo bado havijaongezeka, lakini kuna watu zaidi ya 39 wako mashambani wakiwa bado hawajaokolewa, wanahitaji msaada. Lakini mbaya zaidi katika eneo la Mavuji ambako yalitokea mafuriko mwaka 2020 yamerejea tena, na hadi sasa watu bado wako juu ya miti wakiwa wanasubiri uokoaji.
Tunataka kuongeza fiber zipatikane tatu ili tuweze kwenda kwa spidi zaidi. Hiyo ndio zoezi letu la leo.
Kwenye baadhi ya maeneo ambayo yameathirika ambako maji tayari yametoka, TANROADS wanaendelea kurejesha miundombinu, lakini katika daraja la mto Matandu lenye urefu wa takribani mita 160 lenyewe bado ni pasua kichwa, lakini kinachosubiriwa ni waziri aweze kufika na kisha sasa kutoa mwelekeo wa serikali. Je, saa 72 alizozitoa zitaendelea kuwa pale pale ama kuna maelekezo mengine? Tutaendelea kukujuza kinaga ubaga nini ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam News.